One SK News.
Wa manunuzi unaitwa Gibson, amini NeST. Leo ambao watakuwa tayari wataunganishwa na mitambo hapa ili mjiunge na NeST kufanya kazi na serikali, ili nafasi zilizopo za kufanya kazi na serikali siwafunge wakafanya kazi wachache, tupate watu wengi sana wa kufanya kazi na serikali. Hizi nafasi ziweze take advantage ya hizo opportunities ambazo zitakuwa zinajitokeza. Leo watu wa biashara wako pale, watu wa TEHAMA nadhani wako njiani, ili jambo na lenyewe tulimalize. Kwa nini watu wanapata shida kufanya kazi biashara na serikali? Sasa nina opportunities na nina mianya mizuri sana ya namna ambavyo tumetenga baadhi ya shughuli zifanywe na makundi maalum. Na hapa nimeona wapo, nimeona akina mama wapo, akina mama oye. Akina mama oye. Mama, akina mama na vijana, watu wengine wenye uhitaji maalum. Leo nimekuja na habari zenu nzuri. Bajeti yetu ya manunuzi atahitaji vizuri sana, yuko hapa. Lakini sheria inatutaka bajeti nzima ya manunuzi katika halmashauri yenu ya Mbarali, 30% za manunuzi zijielekeze na zifanywe na watu wa makundi maalum kabisa. Kwa leo watawaelezea mtafanya nini ili hizo zimetengwa kwa ajili yenu, ili muweze kufanya kazi kama vitu gani vinatakiwa ili muweze kuvitimiza, mfanye kazi na serikali na 30% ya manunuzi nchi nzima. Na hapa tukiongelea halmashauri ya Mbarali itafanywa na nyinyi na mtalipwa kutokana na kazi mlizozifanya, na hiyo itakuwa ni nafasi na opportunities ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili ya watu wake nchi nzima. Mama Samia wewe.
Mfumo wa NeST utakuwa mzuri sana kwa ajili ya kufanya biashara zetu ili kutokuepusha
biashara wa stationery. Jina la biashara Farahi Stationery. Kauli ya mkurugenzi nimeipokea kwa mikono miwili. Alafu pili imenipa hamasa katika ufanyaji wangu wa biashara, maana hii changamoto imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu kwamba mna supply vifaa lakini malipo yanaenda slow. Lakini kwa kauli hii ya mkurugenzi wetu mpya, kwa kweli nimeipokea kwa furaha na inanipa matumaini ya kuendelea kufanya biashara.
Naitwa John Luena, ni kaimu mkuu wa idara ya uwekezaji, viwanda na biashara, halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Katika maelekezo ambayo yametolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbarali kwa wafanyabiashara wetu ambao tulikuwa kwenye kikao kwamba namna ya kuwasaidia ili waweze kuingia kwenye mfumo wa NeST kiurahisi ili waweze kutoa huduma kwa jamii pamoja na halmashauri kwa ujumla, ni kwamba tumejipanga maafisa manunuzi, afisa tuseme afisa sheria pamoja na mimi kama afisa biashara, tutakuwa tunakwenda huko huko kwenye maeneo ya hao wazabuni au kwenye kata ambapo wazabuni wanapatikana, tutawaita huko na kuwasajili kule kwenye NeST ili iwe rahisi hata tenda zinapotokea za kuweza kufanya kazi fulani katika halmashauri yetu, kwa iwepo labda kwenye mashule, mahospitali na maeneo mengine, iwe rahisi zaidi kupata huduma hiyo na waweze kupata kila kinachotakiwa kuingizwa kwenye mfumo ili waweze kuqualify, waweze kupata namna gani ya kuweza kutoa hizo huduma kwa ufanisi. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba miradi mbalimbali ya halmashauri na vitu mbalimbali vitakavyokuwa vinahitajika na halmashauri vitapatikana kwa urahisi na kwa muda mfupi. Na kwa kufanya hivyo basi mambo mengi ya halmashauri yatakwenda bila mkwamo wowote.
One SK News.